Yesu asifiwe. Ya, ni muda mwingine tena ambao nimepata kibali na neema hii kukujia tena ikiwa na mada ama na ujumbe unaosema kwamba ikiwa ni siku ya rufaa ya mzee wetu ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa siku ya leo baada ya tarehe 12 kuahirishwa na kusogezwa siku ya leo Jumatano. Nizungumze tu jambo moja kwamba siku zote maisha ya haki hajawahi kumwaibisha mtu. Daima mtu aliyeweza kusubutu kuishi maisha ya haki hakuwahi kuja kuaibika. Ni kweli ulionekana ugumu fulani na hata kuingiliwa na mawazo juu ya wanadamu ambao walikuwa wakimzunguka ya kwamba huenda akawa amekosea, lakini bado haki ilikuja kumtambulisha na kuweza kumpa heshima ya kwamba huyu ni mtu tu ambaye aliishi maisha ya haki. Leo ikiwa ni siku ya rufaa, hapa ni saa 11 nami nikiwa natoa klipu hii ya kwamba baba yetu ilikuwa kwamba siku ya tarehe 12 ambayo ni Jumatatu kwamba ndipo hukumu yake isomwe, lakini ikawa imeahirishwa na kusogezwa kwenye siku ambayo ni ya leo. Na tarehe 12 hiyo, kipande kikubwa watu wengi tulitarajia kupata namna nyingi za kwamba eza faraja ya kwamba baba anaweza akatoka, lakini ilishindikana. Pengine hatujui kwa siku ya leo ya kwamba inaweza ikawaje, ila tunaamini ya kwamba tunamwamini Mungu sana katika yote ambayo ashawekeza juu ya maisha yetu, ya kwamba pamoja na kwamba hata kama itashindikana na kuonekana namna ya kwamba bado atazidi kuwa katika eneo hilo la jela, lakini bado tunaamini katika haki sana. Hatuoni maisha mengine ya kuishi nje na kuishi maisha ambayo tumeelekezwa na kufundishwa, maisha ya kuacha uovu na kuishi kwa namna ambayo si ya kumuumiza mtu, lakini pia na kuishi maisha ya haki. Kwa hiyo siku ya leo tupo katika mapande mbili na majibu mawili ya kwamba kwa rehema za Mungu na kwa uwezo wake, endapo Mungu atataka kuonesha hivyo kwamba atoke, bado tutamshukuru, lakini pia hata kama asipotoka bado tutaendelea kumshukuru na kusema kwa mapenzi yake hajawahi kuwa bure katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba rufaa ya siku ya leo, naamini sana Mungu, naamini sana Mungu hata kama asipofanya, lakini bado wema wake na namna ambavyo amekuwa dhahiri katika miili yetu na katika maisha yetu, basi yamekuwa ni msingi tosha ama mtaji tosha wa kuweza kuendelea naye. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba kwa maisha tuliyofundishwa na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile yametupa imani waka ya kwamba kujua kwamba Mungu yuko, kujua kwamba Mungu anaweza akafanya, lakini pia Mungu ni wa haki. Mungu ni mtu ambaye anasimama kwenye upande wa haki, hata kama wengi watakutenga ama kutokutoa ushirikiano juu ya kila ambacho nakiishi na kukiamini na kukiongea, lakini bado tunaamini ya kwamba Mungu anaweza kafanya lolote, na Mungu aliamini katika haki. Na kwa mwanadamu yeyote aliyewahi kusimama katika haki, basi hakubaki kwenye eneo la usalama mkubwa, alikuwa hatarini sana. Lakini kwa yeyote aliyejua ya kwamba Mungu ni haki tu, hakuishia hapo kwa sababu ya vitisho na kuona kwamba ni kama wanadamu wote wanamshambulia ama na kumtenga na kupitia maumivu na mateso ambayo yalikuwa yastahili kulingana na haki ambayo aliishi kwa Mungu. Lakini wale wote waliojua walizidi kuendelea sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo Alhamisi, Jumatano, sijui ya kwamba nini kitatokea, lakini pamoja na hayo bado tunamwamini Mungu, tutazidi kumwomba na kuendelea kumsihi ya kwamba haya si malipo ya wenye haki. Ni kweli wakati mwingine anaweza kafanya vile kwa sababu ya mapenzi yake kutimizwa, lakini tutazidi kumsihi kwamba wala waonekane mwisho wa siku hata haki yake ije tawale katika nchi ya Tanzania, lakini pia hata kwa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo yangu ni hayo, niseme kwamba baba yangu Mungu aendelee kumshika mkono huko jela aliko, na hata siku ya leo afanye tu lolote katika hukumu ya leo, kwa shari ama kwa amani, bado Mungu anaweza na ni Mungu ni wa haki, na nitaendelea kuiamini maneno na msingi wote alioweka na hata mahubiri yake na namna ambavyo ameweza kutujengea msingi, sitaweza kuukana, nitaendelea kutembea katika huo nikiamini utakatifu ndivyo nataka tuishi maisha hayo. Kwa hiyo kwa hayo niseme ya kwamba sitakuwa na mengi, basi niishie hapo. Amen.